Hali bado ni nzuri kwelikweli, situation bado ni nzuri kwelikweli na ni ya kufurahisha, ya kutia moyo kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanafurahia matokeo mazuri ya timu yao. Timu yao imekuwa ikifanya vizuri, matumaini ya wao kuweza kutoa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara yamekuwa ni makubwa kwelikweli, matumaini ni makubwa, ingawa na hofu kwa mbali wakihofia Young Africans, timu tishio kwelikweli kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni timu ambayo ikiamka haina masara kabisa, inaweza kutembeza vichapo mpaka ikafikia hatua wenyewe wakawasema kwamba of course this is just a football club and the best in Africa. So far wanatambua, lakini this time around kutokana na kushuka kwa kiwango cha wachezaji baadhi ya Wayanga, no doubt ni kitu ambacho pengine itakuwa ni situation ambayo kimsingi si kama vile ambavyo watu wanategemea, si kama vile ambavyo watu walitegemea Yanga itakuwa, na ni nyakati ambayo kimsingi kila mmoja anawiwa kuiona Yanga ikiwa tishio, kila mmoja anatamani kuiona Yanga ikiwa ni of course katika daraja la juu, kila mmoja anatamani hilo, na ni very simple, short and clear kwamba each and everything in football is possible, it is possible. Na kama ni possible basi inawezekana pia ikafikia hatua Young Africans ikawa better, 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 better than normal, better than normal. So far ni nyakati sahihi sasa hivi za Yanga kuweza, amene za Simba kuweza kutumia nafasi hii vizuri kutengeneza gap la point kwa asilimia kubwa, na ni namna pekee ya kutengeneza gap la point ni kushinda mechi zao. Yani kila mechi ambayo watakuwa na itakuwa mbele yao ya ligi, basi they have to win the match, they have to win the game. Kuishinda, kushinda. Ikitokea siku bahati mbaya Yanga amedrop point, that is a football. Hilo na huo ndio mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo of course ni kawaida katika mpira kuona timu ina drop, timu ina rise tena. It is of course it is very normal, lakini speaking about Simba, speaking about Yanga, speaking about maybe Azam, better teams, even Real Madrid, Liverpool, Manchester City, kuna kipindi kigumu ambacho anapitia, na hiyo haiwezi kutoa tafsiri ya kwamba pengine timu ni mbovu. No, timu ni nzuri na wachezaji wazuri, ina wakati nzuri na kila kitu kiko vizuri, na hilo linawezekana kufanyika hivyo, na so far so good. Basi ni nyakati sahihi za hivi sasa kuweza kutengeneza timu.